Miongoni mwa taarifa ambazo nimekufikishia siku ya leo ni kuhusiana na stori ambazo zimeenea sana kwenye mitandao ya kijamii na kwa sasa zimekuwa sio stori tena, kwani msemaji huyo wa Simba anamzungumzia Ahmed Ally ameweza kuweka sawa kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuwa ameandika ujumbe mrefu zaidi. Kabla sijakusomea ujumbe, kulikuwa na rumors ambazo zimetembea sana kuhusiana na Mohamed Hussein, miongoni mwa wachezaji bora zaidi katika ligi hapa ya NBC, lakini pia miongoni mwa wachezaji bora pia katika klabu ya Simba. Sasa kulikuwa na tetesi na video ambazo zilimuonyesha akiwa anafanya mazoezi, amevaa uzi wa Young African hapo makao makuu ya timu hiyo ya Yanga. Sasa mashabiki wakajiuliza mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na huku watu wakisema kwamba pengine ni video au picha ambazo zimeeditiwa. Sasa hili ni andiko kutoka kwa Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba. Ameandika maneno haya ambayo yamejaa uchungu mkubwa kabisa. Ameandika, kwa heri Mohamed Hussein, tulibaki naye ila alishaisha kiwango. Aliandika Ahmed Ally. Tuna kila sababu ya kujipongeza kwa maamuzi sahihi tuliochukua kwa nahodha wetu kipenzi Mohamed Hussein. Kwanza ifahamike kuwa tunampenda, tunamheshimu na hiyo itabaki milele. Ulikuwa ni muda sahihi kwa T Shaba ambaye amemaanisha Shabalala kuondoka Simba, na muda sahihi wa Simba kuachana na Shabalala. Kwenye hili agano sio Simba, sio Shabalala ambaye amepata hasara, kila mmoja amenufaika na maamuzi haya. Kwa sasa wataibuka wengi kulaumu lengo lao kuonyesha kuwa Simba tumekosea, pili kuwapa faraja waliomchukua, na tatu ni kutufitinisha sisi na Shabalala pamoja na mashabiki. Kiukweli ni kwamba tumepoteza aliyewahi kuwa mchezaji wetu bora sana miaka mitatu nyuma. Mchezaji wetu mmoja ambaye pia alikuwa nahodha alimaliza mkataba, viongozi wakaona taabu kumwachia kutokana na heshima yake, tukamuongezea mkataba wa miaka miwili. Kilichofuatia miaka yote miwili alikaa benchi, na kama haitoshi, zipo nyakati alisumbuliwa na majeraha na akaacha kucheza na akaenda kufundisha timu ya vijana akiwa bado ana mkataba wa uchezaji. Hayo yote yalitokea kwa sababu hatukutaka kupokea ukweli kuwa muda wake uliisha, tukabaki naye kwa sababu historia na heshima. Ndugu zangu wana Simba, kwa hili tutembee kifua mbele. Tumefanya maamuzi kwa kuangalia Simba bora ya kesho, wala tusiige ubaridi kwa kuwa anaenda upinzani. Wameshaenda wengi na hakuna maajabu. Muhimu sasa ni kuwahimiza viongozi wetu kusajili wachezaji wengine kama Shabalala au zaidi ya Shabalala, na hapo sina shaka na viongozi wetu watafanya hilo kwa sababu maandalizi yalishafanyika kwa muda mrefu. Kila laheri Captain Official Mohamed Hussein 15. Mungu kusimamie, sisi tunakupenda sana wanasimba, tusonge mbele salama kwa sababu hakuna kinachotokea bahati mbaya. So hii ni official letter ambayo imeandikwa na msemaji wa klabu ya Simba kuhusiana na tukio la Shabalala ambaye tayari ametimkia Young African.